Unahisi labda Berkane labda kuna mpinzani wenu alikuwa anadanganya, labda mkienda kwa Mkapa chezeni hivi mtaweza kuizuia Simba?
Atakuwa mtu wa hovyo sana kama atadanganywa. RS Berkane ni timu kubwa, sababu lazima huyo anayekudanganya umuulize wewe umefanikiwa nini kwa huyo. Ni pressure yao tu ambayo walijitia, na mimi nasema kwamba walipaswa kutuheshimu Simba Sports Club. Hapa tumefunga watu wengi sana. Huyu ni bingwa wa kombe la shirikisho tu, anasumbua namna hii. Tumemfunga bingwa mara sita hapa wa ligi mabingwa Afrika, Al Ahly. Tumemfunga AS Vita ikiwa na Ibenge magoli 4 hapa. Kwa hiyo walikuwa wanajichetua tu, walikuwa wanajitoa ufahamu tu. Sisi ni timu bora sana hasa tunapokuwa nyumbani. Hata wao wenyewe ni mashahidi kwao, wametufunga goli 2 kwa set pieces kwenye move game hawakutufunga, na tulivyozoea baridi, tulivyozoea hali ya hewa tukapiga pressure. Kwa hiyo hii leo waliamua tu kujifanya hamnazo, waliamua tu kujichetua, waliamua kutengeneza scenario ambazo hazipo, onekana wanaonewa, lakini hakuna ambaye ameonewa. Ni pumzi ya moto ambayo walikuwa wanaivuta, ni mpira mkubwa ambao tulikuwa tunacheza, na yeyote ambaye atakuja na mentality kama ambayo alikuja nayo huyu RS Berkane watapata tabu.
Swali langu Ahmed Ally, nyinyi kama Simba mara nyingi sana mkiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mmekuwa mkifanya vizuri sana, pengine huwa mnawaambia nini wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kombe la kimataifa sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Huna haja ya kumwambia chochote mchezaji wetu. Mchezaji anaingia uwanjani anakuta watu 35,000 wamesimama wanashangilia. Tafsiri yake nini? Kwamba tayari mchezaji anahisi kabisa hili ni deni nadaiwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna motivation ya mchezaji mwenyewe binafsi, anaamini kabisa nikicheza vibaya nitawakwaza wale watu, nitawahuzunisha hawa watu. Mashabiki wa mpira ni watu wenye hali ngumu za kimaisha, wengine wanadunuliza pesa ndogo, wanapata, wanakata tiketi, wanakuja uwanjani, amekuja kufuata burudani, alafu mchezaji asipambane. Kwa hiyo wachezaji wa Simba kwa kutambua thamani ya mashabiki, kwa kutambua ukubwa wa mashabiki waliokuwa nao, wanapambana kwa sababu ya mashabiki, na hatimaye mashabiki hawajutii, wanaondoka wamefurahi, na hiyo ndio Simba Sports Club.
Sakho anaweka goli jingine, goli ambalo aliliweka dhidi ya ASEC Mimosas ni kwamba lilikuwa goli bora la wiki, goli la leo hili, msemaji.
Na hili ni goli bora la wiki pasina shaka. Mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yoyote kwenye Confederation Cup ambaye amefunga goli kama la Sakho, na atafunga goli kama la Sakho. Angalia movement ambayo alifanya, alikata kuanzia pembeni, akapunguza, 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 akamwangalia kipa alipo, akaweka. Bana, neno moja la mwisho. Neno moja la mwisho, tuna wale mashabiki mseto, mashabiki wenye uwezo wa kushangilia timu mbalimbali, walienda kuwapokea, bana, mara mwisho kumuona Kisinda ni airport. Leo sijamuona. Yule mwingine yule mwingine yule nani? Yule nilikuwa namuona kwenye ugomvi tu. Hii ndio Simba Sports Club bana. Kwa hiyo bana, tuwakumbushe mashabiki mseto wasiokuwa na shughuli mjini hapa, wasisahau kuwasindikiza wageni wao, wawapeleke airport, wawaage, wawakumbatie, wawasalimie, alafu atakuja ASEC Mimosas, nani atakuja Gendarmerie, wakawapokee na wasindikize. Hii ndio Simba Sports Club ya Tanzania.